Tuko na kinara wetu Victoria Mabuba.
Yes.
Hey, you're looking mwah.
Mm.
Asante.
Nimependa yaani muonekano wako, hey my God. Afu kama tuliambizana vile ya jamani, anayetujaza atujaze vizuri leo. Mimi na Viki sare sare maua.
Kwa kweli.
Karibu sana. Jana tulikudokeza msikilizaji kwamba tutakachokizungumza leo kwenye Ongeza Bando ni sababu gani zinazokuzuia kufanikiwa kwenye kazi yako. Huo umeajiriwa mama yetu au umejiajiri wewe mwenyewe. Na Victoria Mabuba yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya kazi na ajira kwa ujumla na kusimamia watu kwenye maeneo yale ya kazi yale.
Ajira, watu, rasilimali watu tunasema.
Kwa hiyo maeneo ya kazi, kwa hiyo hata kwenye biashara yako anaweza akakumanage ama akakupa ushauri mzuri tu ili uweze kutoboa kwenye hiyo kazi yako ama ajira ama biashara, wherever wherever. Kwa hiyo tumemwalika hapa kwa sababu kwanza tunaelekea mwezi wa wanawake, mwezi wa vinara, yeye ni kinara.
Yeah, tunamsherekea na yeye pia.
Lakini pili tumemwalika kwa sababu wanawake wengi wanapambana, lakini sasa kutoboa shughuli ukija yanayotuzunguka plus mapenzi shoga tunanasa. Kwa hiyo Viki, karibu sana utusaidie. We are so excited.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana kama ulivyonitambulisha, mimi ni Victoria Mabuba au wengi wananiita Viki.
Oh yeah.
Ya, ni mtaalamu wa rasilimali watu lakini na biashara pia, kwa sababu nimefanya kwenye rasilimali watu kwa miaka 13, 14. Lakini nimefanya biashara kwa miaka 8 sasa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ninayo
Unaelewa.
Umejiajiri.
madini ya kutosha kuweza
Yes.
Kabisa kabisa kutushauri. You are the perfect one, yeah.
kumvusha mtu mmoja kutoka kipengele kimoja kwenda sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nashukuru kuwa hapa.
Haya, karibu.
Tujue sababu gani?
Asante.
Jana ndo ushafunguliwa tena.
Okay, sasa unajua mafanikio tukianza kuyaelezea maana yake kwanza ni kitu binafsi. In case tulikuwa hatujui. Mnaweza mkawa mmejikusanya kikundi tukasema mimi na Asha na Yusta na Rita tunafungua kakitu ketu tunataka tufanikiwe. Lakini mafanikio sio ya kikundi. Kuna ya kikundi kama kikundi kimefanikiwa, lakini mtu mmoja mmoja tukiongelea mafanikio ni kitu tunasema ni kitu binafsi. Mnaweza mkawa ndio mnafanya kazi hapa wote, lakini kila mmoja anayaona mafanikio kwa kiwango chake tofauti kabisa.
Namna tofauti.
Kwa hiyo lazima kwanza, ili ufanikiwe lazima ujue kwako mafanikio ni nini wewe kama wewe personally. Usiangalie kwamba mimi nataka tu na mimi nienda vaa napendeza naingia kazini. Inawezekana ndio mafanikio yako.
Yeah.
Kuna mwingine akikuona hapo Rita anaona mimi nataka niwe kama Rita, nifanikiwe kama Rita. Ila kumbe wewe mwenyewe hapo unataka ufanikiwe kama mtu mwingine.
Unaona bado.
Oh yeah.
Umeona, ambaye yule anayekuona wewe hamuoni. Kwa cha kwanza ni kupata maana ya mafanikio kwako wewe ni nini. Kwa hiyo kama mafanikio yangu mimi yanaweza sio ya tofauti kabisa na ya Yesu.
Yeah, Yusta.
Sawa.
Kwa hiyo ni cha kwanza. Watu wengi hata kwenye kazi mtu anapata tu anasema mimi nataka tu kazi, nipate kazi. Umeona? Akishaipata ile kazi anakuwa hana malengo labda mengine, kwa sababu hapo naingia kwenye kipengele cha pili. Kwanza ukisha tafsiri ya mafanikio ni nini, lakini ya pili lazima ujue kwamba yanaonekanaje, yani ili nipate mafanikio niwe sehemu gani, kwa sababu kupata kazi pia ni fanikio.
Yes.
Yeah.
Wengi si hawana?
Ndio.
Wengi wanatafuta.
True.
Kwa hiyo kuna mtu akiwa yuko nje ya kazi anatafuta kwanza kazi, na hiyo ni muhimu sana. Unapunguza vikwazo. Wewe kwanza pata kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mtu mwingine anakuja huko desperate anasema mimi kazi yoyote yoyote mimi nipeni. Kikubwa aingie kwenye ule mfumo, kwenye system apate ile kazi.
Ingia kwenye system. Yeah.
Akishaingia pale sasa, pale ndio maana tunarudi kwenye mada kwamba watu wengi tunakwamia hapo. Umepata kazi? Basi nimepata kazi. Wengi wanaishia hapo kwenye kupata kazi. Kazi sina mshahara.
Hakuna hatua ya pili.
Ndio.
Mshahara si unaingia
Naam.
Yeah.
kila mwisho wa mwezi?
Mm.
Basi wengi wanaishia hapo au wanakwama hapo. Kwa sababu kazini pia kuna mafanikio mengine.
Yes.
Wewe umepata kazi. Hiyo kazi kwani unatakiwa ufanye hiyo kila siku?
Nitaziwekea hapa hapa mwingine.
Mimi kwa kweli nimeshaipata hii kazi, nimepata kwa tabu sana, unajua Nimeteseka mno. Yani kuna watu wanapita na kufurahi na kuenjoy.
Watu wangu sasa wakula na kunywa.
Kwa hiyo na kweli watu wanapitia vitu kupata kazi.
Naam.
Wengine mpaka vya kupoteza utu wao.
Utu wao kabisa.
Kwa hiyo mtu mwingine akifikiria hayo atasema yani mapambano yote yale tena nianze kutafuta sio nini? Mimi ananyosha miguu.
Relax.
Relax. Amepata kazi. Lakini sasa hayo ni mafanikio kipengele cha kwanza.
Mimi nataka niongelee hii mada kwa kutoa mfano wangu mimi. Wakati naanza kazi yangu, nitaita professional work yangu ya kwanza, nilivyoenda kufanya kazi mgodini.
Sawa, karibu. Karibu.
Ni kampuni kubwa ya kimataifa. Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo natafuta kazi na nilipata kazi ambayo mimi hata sikuisomea.
We.
Mimi nilikuwa mkalimani, kazi yangu ya kwanza watu wanaonifahamu wanajua Vicky alikuja mgodini kama mkalimani wa Kiswahili na Kiingereza. Ila mimi katika maisha yangu yote sikuwahi kusoma kuspecialize kwenye lugha. Niliona tu tangazo kusema hivi mimi Kiswahili sijui. Mbona najua?
Najua na Kiingereza.
Kiingereza je? Mbona ninajua? Hichi hichi cha St. Kayumba tuko sawa na bwana kijua. Nika apply. Tukafanya kazi interview na watu, tena kuna wengine ni wakubwa sana, hiyo story nitawapa siku nyingine. Kuna mtu mkubwa kile yeye akisikia
Inabidi tukutengenezee pilikapilika.
Akihalali.
yeye akisikia hii story anaijua kwa sababu tulifanya naye interview, lakini sasa ni mtu mkubwa sana Tanzania.
Ndio.
Ni ndugu yangu. Na akaniambia, Vicky, umenishinda kwenye hii kazi. Umenishinda kihalali kwa sababu you deserved it.
Oh, wow.
Umeona? Na nakuheshimu kwa hilo. Kwa hiyo tukaishia pale. Mimi nikaanza ile kazi. Kwa hiyo nilivyoingia kama mkalimani, nikafurahi kwamba nimepata kazi. Lakini nikaanza kuona watu naingia naona, mbona msichana mdogo kama Asha? Mbona afu ana nafasi kubwa, ana vitu vizuri, umeona? Anaonekana, anaingia vikao vikubwa. Kwani ananizidi nini?
Anazidi nini?
Kwa hiyo mimi nikaa nimeshahama kutoka kwenye lengo la kwanza la kutafuta, la kupata kazi.
Kazi.
Naanza kupata lengo jipya. Kwa hiyo lazima malengo tu ya update. Ndio point yangu nataka kuongelea.
Oh yeah. Good.
Lazima uupdate malengo yako. Huwezi kuwa na lengo lile lile moja. Mwili unaongezeka, umri unaongezeka, familia inaongezeka, malengo yanabadilika.
Yes.
Ingawa unaweza kuwa nalo moja tu kubwa kwamba lengo langu kubwa nipate mafanikio, lakini mafanikio yangu yanaonekana vipi? Kuna ngazi ngazi unapita.
Good.
Kwa hiyo nikaangalia watu nasema mbona mimi nakosa, mimi nashindwa nini? Mimi nitakuwa mkalimani hapa mpaka lini? Mbona kuna kwa hiyo nikaanza kuangalia nini kingine naweza kufanya, fursa gani napata huko ndani. Kwa kweli nilizipambania na nilibadilisha idara, kama nilitoka kuwa mkalimani nikawa training officer, baadaye nikawa HR.
Wow. Wow. Ofisi hiyo hiyo moja.
Kampuni hiyo moja, sehemu hiyo hiyo moja.
Wow.
Na unapata hiyo kazi sio kwa kuwa umekaa watu watakuona wakupe. Ni kwa sababu unaitaka, nataka nitoke hapa niende sehemu nyingine.
Na uwezo unao.
Na uwezo nao, yani umejipa tu mimi naweza, kwani nashindwa nini?
Unaitakaje sasa hapo kwenye kuitaka? Kwamba unaenda kumwambia msimamizi kwamba bwana naitaka nafasi fulani.
Hiyo pia ni hatua. Lakini pia kampuni nyingi zina utaratibu wa kutangaza hizo nafasi. Mnakuwa humo ndani unashangaa kuna nafasi kule kwenye TV. Sini hapa ni EastAfricaRadio, lakini kampuni ni kubwa, ni IPP Media.
Oh yeah.
Kuna nafasi kwenye magazeti ambayo ukiangalia wewe unaimudu afu ni kubwa kuliko ulionao leo.
Yeah.
Kwa kama imetangazwa unaomba. Ukiomba kaonyeshe uwezo wako pale. Kwa sababu wengine pia wataomba, au utaomba peke yako. Kwa hiyo ukiomba ukajiamini kwamba hii naiweza na ukajiwekea nia ukajiandaa kwa ajili ya ile kazi unaipata. Kwa mimi nilitembea kazi tatu ndani ya ile kampuni. Kwa sababu nilikuwa nimejiwekea picha kwamba nataka mafanikio, lakini mafanikio yangu yanaonekanaje? Ile kazi mimi, kitu kingine ambacho nataka kuongelea kwenye kwa nini watu wanashindwa kufanikiwa pia. Akishapata kazi akapata nyingine, kuna mwingine, wengi tunakuwa hatuna timeline, hatuna muda. Kwamba baada ya muda gani nataka kitu kingine.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwamba mimi nimepata hii kazi, nimepata promotion, natakuwa nikae nayo hii nikiwa nimeridhika mpaka lini? Kuna watu wanakaa na kazi moja miaka mingi sana. Halafu they are not happy, yani hawana furaha.
Yeah.
Wako tu kwa sababu ndo nina bili za kulipa, nina ada za watoto, kodi ya nyumba, kijijini wananitegemea.
Nataka kujenga, nataka gari.
Nataka nijenge, niwe na gari, umeona? Ni malengo mazuri, lakini lazima uyape muda kwamba haya malengo nayafanikisha baada ya muda gani. Nikishakamilisha ya kwanza unayafunika au unayaacha, sasa unachukua malengo ya mbele zaidi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kupata gari na kupata pa kuishi, kuna watu wanaandikia hapo kwamba niko kwangu. Mtu akishakuwa kwake, watu wengi hapa mjini kamaliza.
We, hey.
Umwambie kitu.
Umwambie kitu.
Sawa sawa. Kuna kitu na ninakitamani nijue. Ijapo umesema kila mtu ana tafsiri ya kwake ya mafanikio.
Mafanikio.
Mwingine akishavaa vizuri anaona nishamaliza, kisha nyumba anajenga nyumba, ana gari yake, anaona nimemaliza. Sasa nataka tu kuwa mdadisi. Wewe hapo tafsiri ya mafanikio yako wewe hapo binafsi Vicky ni ipi tutakaporejea eh?
Ongeza bando.
4:35 tuko na Victoria Mabuba anatusaidia vitu ambavyo vinaweza vikasababisha, sababu zinaweza zikafanya zikakuzuia kufanikiwa kwenye ofisi yako au kazini kwako, kwa kwenye eneo lako la biashara, kwa sababu pia ni mshauri wa masuala ya biashara pia. Nilikuuliza tu swali kwa sababu kila mmoja na tafsiri yake, lakini tukisikia na kwako tunaweza tukapata kakitu hapo kwa kunisaidia ili kuweza kuongeza na mimi kutoka pale ambako ninafahamu.
Ni swali zuri na mimi napenda kuliongelea kwa uwazi kwa sababu malengo nimesema ni personal, ni kitu cha mtu.
Yeah. Ehe. Oh yeah. Mm.
Lakini pia kuna wengine wanasema malengo yao ni siri. Mimi ya kwangu waga sio siri.
Okay.
Kwa mfano lengo langu kubwa katika maisha yangu kubwa moja ambalo hilo kubwa naligawa vipande vipande, nalitimiza kwa hatua kwa hatua.
Mm.
Mimi lengo langu kubwa katika maisha ni kuishi maisha ambayo hayana vikwazo. Yaani kuondoa impossibilities kwenye maisha yangu.
Mm.
Kwa sababu mimi ni believer au ni muamini wa kwamba kila kitu kinawezekana.
Yeah.
I can be who I want to be.
Kwa ukitaka kwenda Dubai, uende zako kaenjoy na
Kokote.
Ada kwa wakati.
watoto.
Yes.
Mm.
Yaani nataka maisha ambayo lengo langu kubwa, nataka maisha ambayo yana vikwazo kidogo au hayana kabisa.
Nakuelewa.
Kwa sababu yanawezekana.
Nakuelewa. Na hiyo ni unagusa mpaka unazungumzia peke yake uhuru wa kifedha, maana inaweza kukusaidia kufika huko.
Ya, tunaanzia kwenye pesa. Ukishakuwa na pesa, na pesa uzipati bila kufanya kitu.
Mm.
Yes.
Good.
Umeona? Kwa hiyo lengo langu kubwa labda ninapopata uhuru kuondoa vikwazo, maana unapata uhuru, si ndio?
Mm. Yeah, yeah.
Napata options. Mimi napenda maisha yenye options kwamba kama hiki hakiwezekani kwa sasa au hakiko available kwa sasa, kuna hiki ambacho pia ni kizuri.
Mm. Wow.
Niwe na machaguo. Nataka hiki, nataka na hiki, lakini na uwezo wa kuvifikia vyote, ila kwa sasa nitachukua hiki.
Wow.
Kwa hiyo ni kwenye pesa, lakini pesa ili uipate lazima uguse maisha ya watu.
Nimependa. Mm.
Kwa lengo langu lingine kubwa pia ni kugusa maisha ya watu na kuyabadilisha na kuwasaidia pia wenyewe kuwa na access au kuwa na kufikia hizo options.
Wow. Mm.
Especially watu ambao wako kwenye ajira au ndo watu wangu wakubwa sana ambao mimi mara nyingi nafanya nao kazi.
Mm.
Kwamba una ajira, yani kwa sababu umeipata hiyo kazi, usiamini kwamba hiyo huyo aliyokuajiri ndo huyo huyo anaweza kukuajiri.
Mm.
Nitaunganisha hapo, kuna mfano mmoja, Forbes walifanya utafiti wakasema kwamba mtu ambaye anakaa kwenye kazi moja kwa miaka 3 au zaidi
Mm.
anajipotezea 50% ya kile alichotakiwa kupata. Si kama umeelewa?
Okay. Mm-hmm.
Yaani umeajiriwa kwenye kazi, umekaa mwaka wa kwanza, wa pili, unaenda wa tatu. Kampuni nyingi au taasisi nyingi kama wana utaratibu wa kuongeza mishahara kila mwaka, huwa ni asilimia isiyozidi 5.
Mm.
Wengi ambao ndo wanapewa kila mtu. Ama sivyo upate promotion uende kwenye nafasi ya juu kuliko ile uliokuwa nayo.
Mm.
Hata kuna watu wengi, asilimia kubwa sana ya waajiriwa, akishapata hiyo kazi ndo yuko hapo. Umeona?
Mm.
Na yuko hapo sio kwa sababu amependa, wanaitwa wandewa eh?
Wandewa.
Sio kama ndo anapenda, anajiona tu kwamba yani hakuna kitu kingine naweza kupata. Mimi kazi ndo nilipata tena kwa tabu, ndo niko hapa yani. Umeona?
Mm.
Lakini kumbe kuna mwajiri mwingine nje hapo alipo. Angempata huyu mfanyakazi, angempa mshahara, angempa sasa hivi unapata milioni 2.
Mm.
Anaweza kukupa milioni 3.5. Umeelewa?
Yeah.
Mwajiri mwingine huyo, kwa sababu umeamua kuthubutu kunyanyuka.
Mm.
Kwa sababu niangalie nje, mimi naambiaga watu test mitambo. Usikae sana umetulia. Yaani kuna mtu anakutaka huko, umeona?
Nimependa hiyo.
Ili malengo yako yatimie lazima uwe na vitu vya kufanya. Ufanye vitu. Yaani huwezi ukakaa tu unasubiri bosi wako akuonee huruma. Alafu mabosi bwana hawana huo muda wa kutuonea huruma hawana.
Mm.
Anataka jambo lake ufanye, kazi yake. Na ukiwa unaifanya vizuri hata kuacha uendelee kufanya vizuri. Hawezi kwambia Rita, unajua umekaa sana hapa, unaonaje ukitafuta kazi sehemu nyingine? Hakuna bosi atakwambia hivyo.
Mm. Oh yeah. Au da, yani umekaa miaka mingi sija kuongezea mshahara.
Ngoja nikuongeze. Hiyo huruma ipo kwenye biashara.
Ngoja nikuongezee.
Ni lazima mwenyewe ujinyanyue, useme bosi, unajua mimi nimefanya kazi muda mrefu Na nimefanya kazi vizuri.
Ndio. Mm.
Atakwambia vizuri, vizuri aje. Sasa huna hata ushahidi, utabakia tu unajua, unakumbuka.
Ndio.
Hiyo topic tutaiongelea siku nyingine, jinsi ya kupata promotion na nini, lakini
Sawa sawa.
Not down katibu muktasi.
kwenye malengo, yani malengo, kwa mfano mimi nilivyoongelea lengo langu, lazima uguse maisha ya watu ili uweze kutimiza lengo lako.
Mm.
Naam.
Yeah, na uguse maisha ya watu positively au kwa uchanya.
Okay.
Ehe, mtu ukimpa kitu ndio anakupa kitu. Ili nipate hela Lazima mtu nimpe kitu ndo anilipe, nimpe kile ninachompa.
Sawa. Lazima kuwa kuna mbadilishano.
Yes.
Ameongelea anasema malengo yake hayana siri. Je, ambao wana siri, kuna hasara yote wanaoipata kwa una malengo yake lakini unafanya siri?
Wengine wanaogopa kurogwa Viki.
Sasa mimi au sasa mimi siwajui, sina hakika.
We, niseme mimi waniroge.
Kuna imani ya hizo imani lakini zipo
Nimechombeza tu ya.
Sana.
Rita. Kuna mtu anasema mimi nikiongea, of course kuna wengine wanasema kwamba move in silence, si vitu gani gani.
Yeah.
Ila kuna sisi ambao tunaamini kwamba flow it to the universe. Iambie dunia nataka hichi kitu.
Dunia ipokee.
Dunia ikipokea inakushushia. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo mimi malengo yangu sio siri.
Yeah. Good.
Ila kuna wengine ambao wanasema mimi nakaa nayo mpaka siku nikifanikiwa ndo watu wataona. Au pia wapo hapo ndani ndo wengi.
Sana.
Ndo wanaogopa kurogwa au kuna watu wataniwekea kauzibe nisifanikiwe. Ila mimi nasema kwa kweli mimi nataka nipate pesa nyingi.
Yeah.
Niwe na options, niende huku niende huku. Nisiwe nikitaka kwenda nimeenda zangu Dubai nafanya shopping naanza kuangalia balance. Sitaki hayo maisha.
Yeah, ni kweli anachosha.
Unaangalia hii hela inatosha. Nitarudi kweli nyumbani. Umeona? Hayo sio maisha ambayo mimi natamani. Natamani nikisafiri niwe na uhuru.
Good.
Nafanya shopping kwa sababu moyo wangu umetaka kununua hii blouse, nitainunua bila kuangalia salio.
Bila kuwaza mara mbili mbili.
Yes.
Sasa Viki, tumeona tafsiri ya kufanikiwa ambayo kwa mwingine ndio inaweza ikawa ndo kikwazo chake. Yani hutoboi, hupati huo uhuru ambao umetoka kuutaja hapo, lakini umetaja swala zima la malengo. Kwa hiyo mengineyo ni yepi?
Kabla jana kwenye mengineyo, kitu kingine ambacho nimekiona katika tunao wafanyabiashara, naomba niliangalia hili kundi la mamalishe. Wapo wengi sana. Unakuta mtu anaanza na mtaji wake labda anasema napika chapati, anaanza na kilo 1. Lakini unakuta mwaka wa 10 yule mama ni anapika chapati kilo 1 tu. Ni anapika chapati kilo 1. Yaani atamani kusema kwamba nimeanza na hii kilo 1 ya kupika chapati, lakini nataka baada ya miaka labda mwaka mmoja au miezi 6 nipike kilo 5, lakini hizi kilo 5 nisizipikie hapa kibarazani, nataka nipikie sehemu fulani. Kwa hiyo pia we mama lishe usione kama vile hili alikuhusu, linakuhusu sana. Yaani usione kwamba leo nimekaa nje ya kiwanda fulani nafanya shughuli yangu ya mama lishe kwamba hapa ndo nimefika. Na we tamani kwamba siku moja ukajenge mgahawa wako na uwe katika hali nzuri, ili upange bei nzuri ya chakula chenye ladha nzuri na upate wateja ambao watakulipa vizuri na utakuwa yani hivyo ile migahawa mikubwa ambayo inazungumzika na wewe huwe huyo.
Yeah.
Lakini mamalishe wengi, yani mimi nikiwaangalia unaona kwamba ni kwamba yani wanafanya tu imeenda, ndio maana unamkuta miaka 6 unamkuta mtu yuko pale pale
Ni kama vile wako vile vile. Hivi
Na kilo yake moja.
na kilo yake moja.
haitokani na swala la malengo ambalo umeligusia Viki?
Na nimependa hilo swali. Ni kitu ambacho katika vitu vyangu, kwa sababu tulisema tutawaongelea pia wafanyabiashara.
Yes.
Na tukawa very specific kwa mamalishe ambao wengi ni wanawake.
Yeah.
Na mwezi wetu unakuja, mwezi siku ya wanawake inakuja.
We, mwezi wa vinara.
Kwa hiyo lazima tuwaongelee. Kwa hiyo nashukuru umekumbushia, lakini
Good.
Sawa sawa.
lilikuwa linakuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mama lishe nilitaka pia niongelee hiyo point kwamba malengo yako umeyapanga. Kwa sababu mwingine anasema mimi nipate tu msingi. Unajua watu wengi wanaofanya hizo kazi sasa tena wenyewe wanaita msingi ambao ndo mtaji, sio?
Ndio.
Niwezeshe tu msingi, nianze hata nipate lita 1 ya mafuta na kilo yangu moja ya nini ya unga na mkaa.
Ya ngano.
Ndo mtaji. Vile vya kuchomea chapati na kwa mara nyingi tunavyo nyumbani, hata chukua cha nyumbani.
Ndio.
Akishapata hiyo, yeye moyo wake unaburudika, nimepata msingi, nimeanza biashara.
Yes.
Kwani anauza, zinatoka, zinaisha, anarudi nyumbani anatulia. Sasa lengo lake, ndio maana nasema malengo yatakuwa yawe updated.
Sawa sawa.
Ulikuwa huna mtaji ambao ni shilingi 10,000 ya kufanya msingi wa chapati za kilo 1. Ukishaipata, panua lengo lako. Kwa sababu nilitaka niongelee point ambayo inaunganisha na hiyo ya kuwa na watu unaowaangalia, role models. Mama ntilie wengi saizi au mamalishe wengi wanaangalia labda Shishi, watu kama kina Shishi Food. Ni kipimo kizuri, yani jiwekee kipimo kwamba mimi ili nifanikiwe natakiwa nionekaneje. Labda nataka niwe kama Shishi, mwanamke kinara, si ndio?
Naam.
Kwenye masuala ya chakula.
Sawa sawa.
Labda Shishi ni mbali sana, kuna watu hapa katikati wapo ambao kabla kabisa ya Shishi huko chini, na mimi nataka niwe kama wao. Si nimeanza na kilo 1. Jiwekee malengo. Ukishamfikia huyu, huyu muache. Tafuta lengo jipya kubwa zaidi. Au kama unalo kubwa la Shishi lakini wewe uko chini kabisa, kuna ngazi kama 12 kabla hujamfikia Shishi, anza kuwapangua hawa. Sio kuwapangua kwa kuwapoteza.
Kuwaroga.
Hapana, pangua kwa kuwafikia.
na kuwapita na kwenda mbele ufike kwenye ile lengo lako kubwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa legacy ama unaacha nini duniani, alama yako duniani.
Naam.
Ehe, kwa hiyo ukiwa unapika chapati kibarazani, siku ukianguka umelala, hizo chapati ndo zimeisha.
Mm.
Lakini ukijiendeleza, lengo likawa linapanuka linakuwa kubwa, ukiacha mgahawa mkubwa kama wa Shishi, hata kama umekufa, ule mgahawa upo.
Tuendelee.
Kuna watoto wako watakuja, ndugu zako watauendeleza. Lile jina linaendelea kuishi kwa sababu tayari ni jina, ni brand.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima malengo yako yawe na watu unaowaangalia.
Mm.
Watu wengi sana wanamwangalia Shishi kwenye sekta ya chakula, lakini naye Shishi kuna watu wanaoangalia.
Yes.
Au na yeye kabla hajawa Shishi Food huyu tunayemjua, alikuwa na watu wanaangalia kwamba nikifika pale nitakuwa nimetoboa.
Mm.
Lakini inawezekana baada ya kuwa ametoboa, tunavyomuona si katoboa, yeye bado kuna lengo lake kubwa kabisa hajalitimiza, ndio anapambana nalo.
Mm.
Kwa hiyo maana malengo ni personal. Usije kama mtu ametulia pale anaongelewa na kila mtu kadhani ndio kashafanikiwa. Na yeye bado anatafuta.
Good.
Yeah.
Sawa, sasa tutarudi kwenye mengineyo sasa.
Sawa.
Mm. Msikilizaji, endelea kuwa nasi.
Ongeza bando.
Dakika zimebakia 5 tu Viki za kwako hizi.
Sawa.
Mm-hmm.
Sawa.
Nafikiri zinakutosha sana.
Bila wasiwasi.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo kwenye kumalizia kwa dakika 5,
Mhm. Mhm.
kabla sijatoa summary ya kila kitu, kuna point nyingine ambayo inawazuia watu kufanikiwa kwenye kazi ama biashara ambayo nataka niongelee pia kwa ufupi.
Yeah. Mhm.
Kuzungukwa na watu sahihi. Watu wengi tunakosea. Nataka niwe kama Rita, lakini watu walionizunguka ni kina fulani na fulani, sitaki kutaja majina.
Mm. Mm.
Mm.
Umeona, ambao hawako kama ninachokitamani.
Oh yeah.
Umeona? Kwa tunashindwa kufanikiwa haraka au mapema kwa sababu tunazungukwa ama tunajizungusha kwenye makundi ya watu ambao sio hawana kitu ambacho tunakitaka.
Mm. Sio wana maono ya mfanano tuseme. Mm.
Na muda mwingi unatumia na hao watu. Kwa hiyo ni kama unajipoteza, unajichelewesha, au unaweza usifanikiwe kabisa kwa sababu hujajiweka kwenye kundi la watu
Okay.
Wamefanikiwa.
sahihi. Kwa hiyo angalia watu waliofanikiwa wanaowatamani kuwa kama wao.
Mm.
Tafuta walipo, utajifunza kitu.
Yeah, nakuelewa. Mm.
Unataka kufanya mazoezi uwe na mwili mzuri, halafu kila siku unatafuta watu wanaoenda kwenye kisinia.
Mm.
Mnakula tu.
We? Hmm.
Mkimaliza kula mnashushia na vitu vya
Vitu.
We, mambo yetu yani.
baridi.
Au kila weekend.
Kila weekend mko kwenye vitu kama hivyo.
Mambo ya kitintra.
Alafu katikati yenu hakuna hata anayesema leo labda twende mazoezi, hata tukimbie, tutembee.
Mm.
Ila wewe moyoni mwako, mimi Viki nasema nataka niwe
Kama fulani.
Mm.
kama fulani, niwe na mwili mzuri, nivae crop top.
We, mbona mbona.
Unavaaje crop top wakati umeona? Kwa hiyo lazima watu wengi tunashindwa kuzungukwa na watu ambao ni sahihi.
Eh. Sahihi.
Hicho ni kikwazo kikubwa sana.
Mm.
Na unaweza ukashangaa mtu kwa nini yuko na wale watu afu sio watu wanaowataka. Watu wengi tunasemaga ni tunapenda kuwafurahisha watu.
Oh yeah.
Kabisa.
Kwamba watanionaje, watanionaje.
Ah, nikiondoka watanionaje,
Kwa hiyo kama kuna watu unaona wanakukata, wanakuchelewesha, wakate.
Wakati wewe.
Mm. Unajua kuna ile imani wanasema amna bwana, chachu kidogo inachachua donge zima, nitawabadilisha tu, yani watabadilika.
Nimeipenda hiyo. Thubutu.
Yaani kubadilisha watu uwezi, jibadilishe wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona wanakuchelewesha, wakate.
Yeah. Naam.
Enda mbele. Na sio dhambi.
Mm. Message sent.
Kabisa.
Ehe, watakukutaga huko mbele kama wanataka kuja.
Mm. Good.
Wasipotaka watabaki pale wewe, lakini umesha
Mm.
Ushasogea.
sogea.
Watakuona lakini hawakufikii.
Wakitaka watakufikia. Mimi naamini.
Mm.
Wakitaka, wakitaka
Mm.
Wakitaka.
wanakufikia.
Na inawezekana malengo yao sio malengo yako.
Yes.
Mm.
Wenyewe hapa walipofika ndo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Kuna mtu alikuwa anasema tukutane kileleni.
Mm.
Ndio.
Kilele chako na changu ni tofauti.
Mm.
Kabisa.
Kuna mwingine akipanda
Yaani kuna
mlima
Pale
mwingine hata
Goba,
Morogoro pale.
kama mlima Goba.
Ah, mbona Mlima Goba?
kuna kilima kiko hapo Goba, amepanda yuko kileleni huyo.
Goba ndio.
Anakwambia nimefika kileleni, anafurahi.
Kabisa. Kuna mwingine anataka apande Mount Meru.
Viki jamani.
Kilimanjaro, mwingine Mount Meru, umeelewa?
Kilimanjaro, mwingine anataka aende Everest huko.
Vilele vinatofautiana.
Yeah.
Ndio maana kila mtu mafanikio ni ya kwake mwenyewe. Ni personal issue mafanikio.
Binafsi. Good.
Yeah.
Good.
Kwa hiyo vikwazo kama nilivyovisema tumevisikia wote, lakini ili ufanikiwe lazima uchukue hatua.
Yeah. Hatua. Mm.
Ukikaa tu ukasema nimepanga malengo, nimejizungusha na watu ambao sahihi, lakini what are you doing? Unafanya nini? Kuna hatua lazima uzichukue ili uweze kufanikiwa.
Mm.
Na hizo hatua binadamu wa kawaida anatakiwa uwe nazo kichwani, zinakukosesha usingizi.
Raha, eh.
Kwamba Kuna kitu changu sijamaliza, sijafanya, kuna lengo langu sijatimiza. Kwa hiyo utalitimiza kama unaendelea kusumbuka kichwani, lakini unawatafuta watu, unatafuta maarifa. Maarifa tusisahau.
Yeah.
Knowledge is power, watu wanasema. Tafuta maarifa. Lakini unayapataje wakati watu waliokuzunguka wote hawana
Hawana hayo maarifa.
Vilaza.
malengo wala hawana maarifa?
Vilaza.
Inawezekana sio vilaza, kuna vitu vyao wanajua ambavyo hivyo vitu sio malengo yako.
Yes.
Kwa hiyo jitafute, ujiweke kwenye kundi la watu ambao wana kitu ambacho wewe unakitaka.
Haki ya nani?
Sawa sawa.
Du. Megonga. Tunaupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Wanakupataje mitandaoni?
Mitandao yangu natumia Instagram Victoria_Tanzania.
Naam.
LinkedIn pia, kwa sababu mimi natoa huduma za kitaalamu sana, niko sana LinkedIn kwa jina langu kamili Victoria Wilson Mabuba. Facebook pia niko Victoria Wilson Mabuba, hivyo hivyo.
Good.
Yeah.
Kazi ya dukani aliimba Dogo Mfaume. Haya ndo mambo yatakuongea Viki hapa. Yaani unazungukwa na kina nani, umefungua duka wote wanakuja kukopa.
Jamani.
Pumbavu kabisa.